Nimeuseti. Ukitiki tu tunarudi mjini Kigamboni, yeye haelewi mazingira yoyote. Ule hapa penyewe anaweza kuwa anahisi hapa ni mjini.
Mkwe.
Nilikuwa naulizia bafuni maanake sipajui na mkojo umenishika.
Bafuni. Twende nikupeleke maana ni hapo nyuma.
Poa mwanangu. Vipi majembe ulienda kuangalia?
Ah, majembe ndiyo mi nilienda asubuhi ile nihena, ila katika kupita pale kwa agogo pale unkoji nukta anilala, inaonyesha kabisa na mawazo yule, inaonyesha hayuko sawa kabisa, yaani yule tukana nnole ambelipa mbilila.
Dah, poa mwanangu, achana naye. Yaani utakuta mtu anafagilia mapenzi sana, na yaani ukifikiria kwa haraka haraka ni jambo ambalo mbeleni litakuja kukuumiza, afu unakiweka kipaumbele. Ah, mimi naona hayana msingi. Hapa cha muhimu tukachukua tena majembe twende tukafanye kazi.
Yaani unapozungumza hivyo mimi sijakuelewa, kwa sababu unajua kabisa fika mapenzi yale yakiingia kwenye damu sio mazuri, umenielewa? Kwa hiyo yule pale tusipomwangalia au tusipomfurahisha furahisha, mimi naamini kabisa yule mbona azipiti siku 3 si tunamzika yula, umeona?
Kwa mwanangu wewe nashindwa tu kunielewa. Yale ameyataka.
Sio kuyataka, yaani kuna vitu vingine wewe mwenyewe unaangalia tu kabisa. Kuna kitu kinaitwa mapenzi, yaani mapenzi sio unayataka. Hata wewe hapo baadaye utampata mpenzi unayempenda, umenielewa? Na ane rohila na kukoja, sio kama nanilio eti ameyataka ameyataka, kuyataka nini?
Oya mwanangu, usijadili sana, hayatuhusu. Hebu tukachukua vifaa twende shambani.
Hilo ndo neno sasa. Haya, twende alafu tupitie pale na kwa mama Amina pale, ameniambia tukitoka shamba tupitie miogo.
Ah, sawa.
Haya poa. Eh ba walilondi.
Ah, ba.
Mavi huyo marahaba, ujambo?
Shikamoo. Sijambo.
Mm.
Samahani, nina muda sana sijaongea na Naa toka ameolewa, na mimi simu yangu imepotea.
Namba yake ninayo na simu ndo ninafuata hapo nani hapo niliacha kwa nani kwa Salumu hapo chai, lakini sala ambalo lililo nkawepo hapa, nikisema mimi nianze kukupa namba yake wewe inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu yule saizi yupo kwenye honeymoon saba za mwanzo na bwana yake, wametoka kufunga ndoa juzi tu hapa. Kwa hiyo ukisema tena nyinyi mwanze kumpigia pigia kumsumbua sumbua inakuwa sio vizuri, msije mkaanza chokochoko wenzenu akaanza kugombana mjini huko, akaanza kunzibua makofi, inakuwa sio kitu kizuri.
Hamna mjomba, mi shida yangu nataka tu nimsalimie, nimemisi sana.
Ah, sawa ndiyo kunisalimia, mimi sijakataa. Mimi ninachokakizungumzia ndoa hiyo hata wiki haina, wametoka wiki iliyo nkapita wameenda zao mjini. Tuache kwanza ufike hata mwezi mmoja takriban miwili, ndio tuanze kuwasumbua. Mimi mwenyewe na yeye mwenyewe ndo anayekanitafutaga na mara moja moja natoka ameenda amenitafuta mara hizi mara mbili tu.
Unisalimia mjomba, vipi, ninakurushia vocha hapo nani hapo mtandao. Mimi nasema sawa. Kwa hiyo tukisema tuanze kusumbua sumbua, tusije tukamgombanisha na bwana yake. Hebu tumwacheni kwanza, hiyo ndoa itulie kwanza, waache wenyewe wafanye mambo yao. Ina maana hata kama watakuja kushindwana, basi washindwane wao wenyewe, sio kaonekana sisi kijijini huku tumechangia kuharibu ndoa za watu, inakuwa sio kitu kizuri. Unajua wengine hawataki kero. Haya, mfano unaweza ukapiga simu watu ndio wapo kwenye nani wana nani, alafu wewe unapiga simu, wewe unafikiri inakuwaje? Mtu anapanda farasi, muda huo farasi ndo anakimbia amechanganya, simu inaita huko tili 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 tili, inakuwa sio kitu kizuri.
Haya basi, mimi nimekuelewa. Ukimpigia simu mwambie Mama V anakusalimia.
Haya, sawa, mimi nitasalimia.
Haya.
Haya.
Mmeshiba, alafu chakula ni kitamu.
Kweli.
Mkwe anajua kupika kweli.
Unajua Wazalamu wana mapishi fulani amazing sana, mpaka nikiwa mjini na hamisi sana. Na kingine, shangazi yangu namkubali sana, ana vitu fulani, ana vitu huyu.
Alafu kingine mume wangu, yaani tangu nioe umenileta huko kwa mkwe wangu. Sasa nashangaa huko Kigamboni tunaenda lini, alafu mimi nimemisi kwenda mjini, nishachoka kukaa huko kijijini.
Mke wangu, haraka haraka ina baraka. Ndio maana nimekwambia kuna vitu naviweka sawa, muda sio mrefu tutarudi Kigamboni, tutarudi katika jiji la joto, jiji la furaha, jiji nzuri sana katika Kigamboni, nyumbani kwangu nilipozaliwa. Mimi unajua sisi maprofesa tunakaa sana muda mrefu mjini. Kwa hiyo mashangazi anakuwa anatupigia simu, oh, njoo huku kijijini umetugaya, sijui nini na nini, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo nikipata muda kama huu wa likizo, lazima nitembelee wakina shangazi, wakina nani hawa, ili nikienda mjini nikae tena muda mrefu hawanioni.
Aya, sawa, mimi ngoja nitoe vyombo.
Haya, mke wangu. Ah, mke wangu huyo. Sio poa. Haya ndo maisha mjini, mjini. Subiri tu.
Au wewe unataka nifanyeje mimi?
Nasra, ungekuwa unanipenda usingekubaliana na wajomba zako. Kwa hiyo hata ukiambiwa unitilie mimi sumu na ndugu zako, inaonekana ungenitilia ili mimi nife uendelee na maisha yako. Sawa, mimi nitafanyaje? Nitasemaje mimi? Kwa kuwa sina hadhi ya kuwa na mtu kwenye mahusiano. Mimi sina hadhi ya kuwa na wewe Nasra. Wenye hadhi ndo hao, kwa sababu ana 200 200. Mimi na babangu mzee Amasha maisha yetu ni fukara, ndio maana mnatudharau. Ila tambua, unamzania ndiye kumbe siye, na unasema siye kumbe ndiye. Utakuja unikumbuka Nasra.
Nukta, usiseme hivyo. Mimi nakupenda.
Nukta. Nukta. Vipi?
Safi tu ndugu yangu.
Huwezi amini Nukta, nimezunguka kote kule na kuita, kumbe upo huko.
Nilikuwepo huko nyuma, kaamua nije nipumzike zangu huko.
Sawa, lakini miogo ishaiva tayari, twenzetu tukale.
Ah, nashukuru kwa kuja kuniita.
Sawa, ila kwa kupumzika huko au namkumbuka utamu wako. Sawa, twende.
Dula. Vipi mwanangu? Wasikia mwanangu? Hapa mimi na kipengele kikubwa mwanangu. Ndio maana sijatimba hapo town. Wasikia? Pita pita pale nyumbani mwanangu, cheki cheki mazingira kama mwenye nyumba hajachukua vitu vyangu pale. Kwa sababu ananidai sana. Mimi niko mazingira fulani hivi. Ah, mwenye nyumba mwanangu huyo jao. Ya. Niko na mke wangu hapa mwanangu, tumepita kwa shangazi huku. Fanya hivyo mwanangu. Ah, yule.